They say it does happen once in a while that someone can say something not knowing that it will exactly come to pass. The late Right Honorable Raila Amolo Odinga, in one of the clips that has emerged online, speaking to the Parliamentary Group Committee on 13th October 2024, exactly 1 year and 4 days or 3 days to his death, Raila said something that shed tears during that PG meeting. Raila in particular highlighted what he went through during his time in detention with the former president Daniel Toroitich arap Moi. He said it was very sad to see his colleagues who had been arrested by the government of the day during that particular time telling him goodbye and see you, and tell the people of Kenya and my family that I have died fighting for this country. During that particular meeting, Raila highlighted, and it is exactly what has come to pass.
Hukumu ya kifo. Wanakuja wanapiga mimi kwa heri, lakini kama mimi naenda salimu watu wangu, salimu wa Kenya, mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya. Kwa hivyo asanteni, asanteni, poleni sana. Nakuwa na uchungu ukikumbuka mtu tulikuwa pamoja, anakuambia kwamba mimi sitakuona tena. Anatoka pale, anapeleka kule, ananyongwa. Kwa hivyo saa ingine mkiwa na sisi tunakuwa na hasira, ni sababu, kuna sababu.
When Edwin Sifuna was speaking during the burial ceremony of Right Honorable Raila Amolo Odinga, he referred to the last meeting that Raila wished 23 days later he died. In the speech of John Mbadi, Mbadi seems to have had an hint or referred to the exact video that I've played for you, that a man older enough and wise enough like Right Honorable Raila Amolo Odinga will always live or leave footprints or steps or some indicators that they are leaving this world. Raila Amolo Odinga, during that particular meeting, said, if I die, I die for this country. In one of the particulars of the videos or the audio that has been trending since Raila Odinga died, is the one saying, I have been to the mountaintops and I've seen prosperity with this country. It's exactly he was speaking when they were signing the handshake with the former president, Uhuru Kenyatta. Literally, did he know that exactly in such speech he left a mark that one day we will remember him for saying so? I want you to listen to the whole clip further so that you can understand what I'm saying.
Lakini hii harakati ya ukombozi imetoka mbali. Wengine ambayo wamechangia hakuweza kuja kuona pale tumefika. Hii katiba mpya haikuja kwa urahisi. Katiba ambayo mnaona hii imechukua muda, watu wamekufa kuleta hii katiba. Wengine waweza kumbuka tulipokuwa kule Bomas of Kenya, tulikuwa na mwenyekiti alikuwa anaitwa Odhiambo Mbai. Yeye ndiye alikuwa anasimamia kamati ya ugatuzi, kamati ya katiba ya ugatuzi. Odhiambo Mbai walituma majambazi kwake mchana kule Ngong Road, kwa ndani ya nyumba yake, wakaingia wakampata yeye na watoto, mbele ya watoto wakampiga risasi wakamuua. Wale walioua Odhiambo Mbai bado wako mpaka wa leo, hakuna chochote imefanyika kwao. Kwa hivyo hii katiba mpya ilikuja kwa uwezo ya Wakenya, lakini ilikuja kwa jasho na damu ya Wakenya. Walikuwa hawataki. Watu wengi hawaelewi ile uzuri ambayo imepika kwa sababu ya Wakenya kupigana. Vijana wengine hawaelewi. Lakini sisi tunajua ya kwamba hii katiba tulileta kwa jasho na damu ya Wakenya. Lakini ingawaje tu kuna hii katiba, sio ile ambayo tulikuwa nataka kamili. Iko kazi ambayo bado inabaki ifanyike ndio tupate ile katiba kamili vile tunataka. Sasa ni sababu chombo tuko naye ni chama ambayo inawezesha sisi kupata yale ambayo tunataka yote.
As the nation continues to mourn the death of a statesman, Raila Amolo Odinga, the Kikuyu Council of Elders yesterday visited the home of the late Prime Minister. This is after a speculations that the former deputy president was to accompany the elders to the late Raila's home before Kitumbua kiingie mchanga. That particular time, the Kikuyu community or the Kikuyu Council of Elders era now a chance to pay their respect to the late hero. And in that time, Raila Odinga's sister, Ruth Odinga, speaking on behalf of the family, thanked the Kikuyu community. In her speech, he highlighted a moment that her and former President Uhuru Kenyatta were raised together at Kisumu State Lodge. At that particular time, the former President Jomo Kenyatta and Raila's father, Jaramogi Oginga Odinga, were close friends before things fall apart. Ruth Odinga said that the relationship between the family of Kikuyu and the family of Jaramogi Oginga Odinga is big, and Raila's wish was always to unite the two communities. Winnie Odinga and Ruth Odinga called on the elders to fulfill Raila's promise as an honor to him. Here is her speaking during that function.
Vice President. So mimi nimelelewa kwa hiyo State House ya Kisumu pamoja na Uhuru. Uhuru mpaka sasa hii ni best friend yangu, tunajuana kwa ajili tulikuwa pamoja. Sasa mimi nilikuwa najua walikuwa marafiki, na vile ndugu yangu amesema ideology ilikuwa tofauti, lakini urafiki ilikuwa. Hata sisi watoto, mimi nimesoma na mpaka Muhoho namjua, na mpaka watoto wa Mama Ngina Watoto wa ndugu wa Mama Ngina Muhoho yote nawajua. Kwa hii generation hii kitu inafanyika ni hizi za siasa, lakini kwa ukweli hiyo uhusiano, mimi najua baba pale Malala alikuwa anataka sana hiyo uhusiano katikati ya Kikuyu na Wajaluo, na vile amelala, tusinyamaze. Nyinyi ndio wazee, muendeleshe hii kitu mpaka hiyo uhusiano irudi. Na mimi nimependa sana vile mmekuja, mmeleta ng'ombe. Naenda kuuliza ndugu yangu kwa niaba ya familia yangu, hata kama mimi ni msichana, hata mimi nipate ng'ombe ingine.